Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini ameibua wasiwasi mpya kuhusu usimamizi wa ardhi ya umma, akibainisha kuwepo kwa dosari mkubwa katika sekta katika serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Nancy Gathungu anasema ripoti za ukaguzi zinaendelea kubaini taasisi za umma zinazomiliki na kutumia ardhi bila hati miliki pamoja na ongezeko la uvamizi wa ardhi ya umma. Kauli hizo zilitolewa wakati wa uzinduzi wa mwongozo wa matumizi na usimamizi wa ardhi wa Tume ya Taifa ya Ardhi. Mwandishi wetu Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu ameonya kuhusu dosari zinazoendelea kushuhudiwa katika usimamizi wa ardhi ya umma, akisema udhaifu katika utawala unaweka mali ya umma katika hatari ya kupotea.
You will find land that is earmarked by an individual for development. A county can come in and acquire that land, either forcibly or by convincing the individual that they need that land. Then it takes years to compensate that individual for the private land.
Gathungu amesema ukaguzi wa mwaka wa kifedha 2024-2025
Kulingana.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu ameonya kuhusu dosari zinazoendelea kushuhudiwa katika usimamizi wa ardhi ya umma, akisema udhaifu katika utawala unaweka mali ya umma katika hatari ya kupotea.
You will find land that is earmarked by an individual for development. A county can come in and acquire that land, either forcibly or by convincing the individual that they need that land. Then it takes years to compensate that individual for the private land.
Gathungu amesema ukaguzi wa mwaka wa kifedha 2024-2025 ulibaini kuwa jumla ya serikali za kaunti 11 zinamiliki ardhi bila hati miliki, huku baadhi zikiwa zimejenga hospitali, vituo vya elimu ya awali na taasisi za mafunzo ya ufundi kwenye ardhi isiyo na umiliki wa kisheria.
And similarly, in the same year, 11 ministries, departments and agencies and 3 constitutional commissions also held land without ownership documents. Some of the land already has buildings on it, and you find the same in state corporations, where several institutions do not have title deeds, do not have transfer documents or other legal records to confirm ownership of land. And this has been an issue I've been raising even with the National Land Commission and the State Department, and that's why the CEO talked about it earlier.
Pia alieleza kuwa visa vya uvamizi wa ardhi ya umma na migogoro ya matumizi ya ardhi kati ya taasisi za serikali vinaendelea kusababisha upotevu wa rasilimali za umma na kuchelewesha miradi ya maendeleo.
Counties also want to implement their own development projects, but where there is lack of clarity on who owns the land and who is responsible for which development aspect that we need for economic growth, then you find that there are conflicts. So every now and then I have to go in and do an audit, either a special audit or as a focus area.
So as a commission, we decided we needed to have guidelines so that we can give them to all the public institutions that own land, to show them how they need to plan it and how they even need to account for whatever land that they have.
We are going to be more planful, and more planful leads to environmental protection.
Mwongozo huo sasa utatumika kama kigezo muhimu katika ukaguzi wa baadaye wa taasisi zote za umma. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.